Kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 wa Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, halikadhalika na wote ambao wanafuatilia ukurasa wako wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook. Swali la leo linahoji, hapo awali umekuwepo mjadala mkali wa kuhusu usalama wa chanjo. Upande mmoja unasema chanjo ni salama na upande wa pili unapinga ukidai chanjo sio salama. Kana kwamba hii haitoshi, hivi sasa kumeibuka mgawanyiko wa malumbano ya kiimani miongoni mwenu watumishi wa Mungu kuhusu chanjo ya corona, na kundi moja linapinga watu wasichanjwe kwa sababu ya tafsiri za kinabii kwamba chanjo ya corona ni chapa ya mpinga Kristo, na kundi lingine linasema ni halali kuchanjwa kwa sababu imeandikwa hata tukila sumu haitatudhuru. Askofu, jamii inazidi kuchanganyikiwa kwa kuwa haijui ni upande gani upo sahihi. Pengine wewe una ushauri gani wenye ufumbuzi kuhusu mtafaruku huu mkubwa unaoendelea?
Niseme tu kama ni kujibu, nimeshajibu maswali kama mawili mfululizo yanayohusiana na hiyo kitu. Sasa sitaki kufanya yale marudio ya majibu. Labda nijikite kwenye hicho kinachoitwa usalama wa chanjo. Na hapa sijibizani na hoja na malumbano yanayoendelea, kwa sababu hao sio walengwa wangu. Walengwa ni hao uliosema jamii iliyochanganyikiwa, ambayo haijui upande upi ni sahihi. Hao ndio walengwa wa hicho ninachokwenda kukisema. Chimbuko la tatizo hapa ni katika wale wataalamu wa sayansi ya tiba na kinga wa kimataifa ambao wametengeneza hiyo chanjo na wakaagiza chanjo hiyo kupitia mamlaka inayotambuliwa WHO kwamba dawa hiyo au chanjo hiyo isambazwe kwa mataifa mengine yote, kwa sababu ya baa kuu, ni baa au janga kuu, pandemic, janga kuu la tishio la virusi vya corona ambavyo vimeua watu na vinaendelea kusambaa duniani na Tanzania ikiwemo. Sasa hao wataalamu waliotengeneza hiyo chanjo, kuna wanaharakati, nitumie jina hilo, wanaharakati ambao wengine ni wanataaluma ya kemia na wengine ni wafuasi wa hao wanataaluma. Naposema wanaharakati ni watu wanaopinga na kusema hiyo chanjo sio salama. Lakini mamlaka za nchi husika ikiwemo Tanzania zimepokea chanjo hiyo kutoka kwenye mamlaka ya juu ya kimataifa husika, ambayo inatafsiri kwamba hiyo chanjo ya corona ni salama na inasema kazi yake kwa tafsiri rasmi ya mamlaka husika kwamba kusaidia kuimarisha Kinga ya mwili pamoja na kudhibiti na vifo. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Yaani ile ya Mama Samia imeamriwa na Mungu. Ndio nimesoma maandiko hapo. Haya, sasa anasema Petero mtume mkuu aliyeteuliwa na Yesu, katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14 anasema, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa, kama wanaotumwa naye, yaani mfalme na wale walio chini yake ambao wamewateua wanaotumwa na yeye, ili kulipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Warumi 13 mstari wa 2 ndio nataka kusisitiza hapo. Anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Amwasie mwenye mamlaka. Petro anasema tiini kila kiamriwacho, pamoja na chanjo. Yes. Unavyouguna eh? Si ni agizo la mamlaka pamoja na chanjo. Sasa ukinigomea mimi, ukinikatalia mimi, unanionea tu. Mimi nakwambia kile Mungu anachosema, na mimi ni balozi wake, nasema kwa niaba yake. Sasa Mungu anahusika katika maamuzi ya watawala. Anayesema ni Mungu mwenyewe katika neno lake, sio mimi. Mungu anahusika katika maamuzi ya watawala. Mithali sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16. Mithali 8, sorry, ni Mithali 8 mstari wa 15 mpaka 16. Anasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Mithali ya 21 mstari wa kwanza. Mithali 21 mstari wa kwanza. Anasema, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Yaani Mungu anaugeuza moyo wa mfalme popote apendapo. Baada ya kusema hayo, hayo si maandiko tumeyasikia eh? Sasa usalama wa chanjo uko katika udhibiti wa Mungu. Mungu ambaye anasema mamlaka zote zimetoka kwake, na Mungu anayesema tutii mamlaka hizo ambazo ameziweka yeye, na Mungu ambaye anasema kwamba maamuzi yanayofanywa na wenye mamlaka yako katika udhibiti wake. Huyo huyo Mungu ambaye anataka sisi tutii hizo mamlaka Aone chanjo ya kuangamiza watu inatengenezwa, halafu wakuu ambao anasema amewaweka yeye wachukue chanjo hiyo wakijua kwamba ni ya kuharibu afya na uhai wa binadamu. Na Mungu anaona, anajua. Tunaposema Mungu maana yake yuko mahali pote, anajua yote, anaweza yote. Huyo anayeniamuru mimi nitii mamlaka, alafu mamlaka inaniagiza kitu ambacho ni cha kunidhuru na natakiwa niitii. Na Mungu akijua hilo, mchakato wote wa chanjo Mungu hajasafiri na wala hajashtuka sema hey, safari shetani naona kaniwahi. Kwa sababu dhana iliyopo ni kwamba Mungu hajui, haoni, isipokuwa shetani ndiye anajua na kufanya kwa mamlaka yake. Naposema usalama wa chanjo uko mikononi mwa Mungu au katika udhibiti wa Mungu, maana yake ni kwamba tatizo haliko kwenye chanjo. Tatizo liko kwenye virusi vya corona ambavyo ndio vimezalisha chanjo hiyo na sababu za kuwepo kwa corona na watu kufa kwa corona. Sisi sasa badala ya kutupa lawama kwa wenye mamlaka, tukate rufaa kwa Mungu aliyeweka hizo mamlaka. Hatutaki kupingana na mamlaka, lakini wakati huo tulipo na mashaka tuna na mamlaka, tunakata rufaa. Na kukata rufaa ndio maombi. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani vifanyike kwa ajili ya hao watawala na wenye mamlaka, ili sisi tupate kuishi kwa utulivu. Neno utulivu natumia neno usalama wa uhai wetu na amani hapa duniani. Tukiapili kwa Mungu, kama kuna njama za kutudhuru kupitia chanjo, Mungu ana uwezo wa kufunua wazi na kuweka wazi kila kitu. Hahitaji msaada wetu wa kumtabiria, anaweza akafunua. Na Yesu alisema vitu vinavyofanyika faragani kuna siku vitatokeza dalili, vitaonekana, vitajulikana. Sasa hatupashwi kuwa na mashaka na mamlaka kile inachoagiza, kwa sababu Mungu amesema tutii mamlaka. Kwa hiyo kwa maandiko niliyosoma, wewe ambaye uko kwenye mchanganyiko, nichanjwe au nisichanjwe, ikiwa dhamiri yako inakushuhudia ukachanjwe, kachanjwe kwa sababu umechagua kama serikali ilivyotoa hiari ya kuchanjwa. Na kama dhamiri yako haikushuhudii, una uhuru huo, na uhuru huo unapaswa kulindwa pia wa kutokuchanjwa. Lakini yasiwepo mashinikizo ya kulaumiana kati ya waliochanjwa na wasiochanjwa, kwa sababu kila mtu anatumia hiari binafsi ya kuchagua kama mamlaka ilivyoelekeza.
Namalizia kwa kusema hivi. Ndiyo maana Yesu Kristo alisema kwa wale ambao watamwamini na kuwa chini ya mamlaka yake wakiwa hapa duniani, kwa jina lake watashughulikia changamoto zote zinazopambana nao, ikiwa ni pamoja na kulazimishwa au kurubuniwa bila kujua ukanywa sumu. Kama chanjo ya corona ni hila za shetani za kutaka kudhuru afya ya binadamu wasiojua kwamba ina madhara hayo, njoo kwa Bwana Yesu chini ya mamlaka yake na kwa mamlaka ya jina la Yesu, uharibifu uliomo ndani ya chanjo kama umo, anayejua umo ni Yesu, ni Mungu na shetani wote wanajua. Lakini sisi ambao tuko upande wa Mungu tuna mamlaka ya kubatilisha huo uharibifu uliomo ndani ya chanjo na tukawa salama. Aliyeahidi hivyo ni Yesu, sio Gamanywa. Hii ina maana kwamba nishazungumza huko nyuma kwamba Biblia inatambua sayansi ya tiba na kinga, lakini pia inatambua na kuhimiza maombi ya uponyaji. Kwa hiyo tuna nafasi mbili: kuomba Mungu kwa ajili ya uzima, lakini pia kuomba Mungu kwamba hicho kinachotiliwa shaka ndani ya chanjo katika jina la Yesu Kristo kisitusumbue sisi ambao tuko chini ya mamlaka na tunatii mamlaka zilizowekwa na Mungu. Kwa hiyo kama umeshachanjwa alafu kiroho kinadunda kwamba katika miaka miwili unakufa kwa sababu ya hiyo chanjo, na kutangazia hufi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu imani yako kwa Yesu iko juu ya uharibifu wa sumu yoyote iliyoko ndani ya kitu chochote. Aliyesema hivyo ni Yesu. Kachanjwe ukitaka kuchanjwa, lakini usichanjwe kwa woga. Kama unavyokwenda hospitali kwa malaria, unavyokwenda hospitali kwa mafua au vitu vingine, na unapokwenda huendi kwa woga, unakwenda ukiwa na hakika nitapata nini? Huduma stahiki ya tiba. Na hilo ulitafsiri hivyo. Kama kuna tatizo la kweli ambalo ni la kuharibu, Mungu anawajibika katika neno lake, na nimjuavyo Mungu haendagi kinyume na neno lake. Tukimwamini katika neno lake kama alivyosema, tuwe wapole, tuwe wakimya, lakini tukate rufaa kwa maombi ili kijulikane, kieleweke, na atafanya yeye mwenyewe bila sisi kumsaidia.